Sikia kelele hizo mnyama nafanya ya. Sikia kelele hizo mnyama nafanya ya. Sikia kelele hizo mnyama nafanya ya. Sikia kelele hizo mnyama nafanya. Sikia kelele hizo mnyama nafanya ya. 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 Sikia kelele hizo mnyama nafanya ya.
Unachokitazama mbele yako kabisa ni mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, tawi la Simba Sports Club maduka mawili hapa. Hii ni Keko brother, Bila shaka Keko hii.
Yes. Yaani Chang'ombe sasa hivi.
Cha ng'ombe.
Imetoka katika Keko sasa hivi inaitwa maduka mawili Chang'ombe.
Cha ng'ombe.
Yes, yeah.
Unafahamu kwamba Jumapili mna jambo lenu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vipi pale RS Berkane?
Kwanza ukisema tuna jambo letu na kusema jambo la wana wa Tanzania wote, kwa sababu ni timu pekee inawakilisha nchi na Afrika Mashariki na Kati yote, imebaki ni Simba Sports Club inayowakilisha katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hili jambo si la Simba tu, hili ni jambo ni la kitaifa zima. Japo kesho nahisi kuna jambo lingine la kitaifa wenzetu, baada ya kumisi sana mashindano ya kimataifa, kesho wana mechi ya kimataifa wenyewe wamejiandalia, wanajiita wanacheza timu ya taifa ya Somalia na wao. Sasa sijui wanatuandalia mabomu atulipue hapo kesho kutwa Jumapili, lakini tumejipanga na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuyumbagi yumbagi sana, hatutoki katika reli. Tunawaacha wacheze mechi yao ya kimataifa, maana kimataifa bwana kuna raha yake. Ina maana wamekuja hapo wanacheza uwanja gani? Chamazi, wanaita Chamazi. Kuna mechi yao na wao wameandaa bwana kimataifa.
Chamazi Complex.
Kimataifa la sana wanacheza na Somalia. Sasa ni jambo la kimataifa ni moja tu. Ni mwakilishi ni mmoja tu ambaye ni Simba Sports Club.
Sio timu nyingine.
Sio nyingine. Wengine wataiga tu.
Wengine wataiga.
Wengine wataiga tu na wamemisi kwa sababu mashindano haya bwana, kukaa katika mashindano katika muda wa miaka 4 mfululizo, alafu mwenzio anayasikia tu kwenye reli ni changamoto. Ni changamoto sana.
Changamoto kidogo.
Lakini kabla hatujatoka huko, tukiingia katika mchezo wenyewe, kwanza tunasema tunaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutujalia rehema zake kabisa.
Bana. Amina.
Jumapili tunaingia uwanjani. Tunachoshukuru Mwenyezi Mungu, Simba ni timu pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambaye naweza nikasema sasa hivi yenye uwezo wa kushindana, sio kushiriki, kushindana katika mashindano ya kimataifa.
Kushindana.
Tumecheza mechi 3, tuna pointi 4, tumeshinda mechi 1, tumesuluhu mechi 1 ugenini, tumefungwa mechi 1. Ni position mzuri sana tulioanza nayo, hatujatoka sana katika reli. Kesho kutwa tunacheza Jumapili. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya baadhi ya wachezaji wetu kurejea katika kikosi, maana tuliwakosa kwa muda mrefu. Mfano kama Tadeo Lwanga anakuja kuimarisha kiungo, maana Kibu Dennis anakuja kuimarisha forward, tumemkosa kwa muda mrefu.
Kibu Dennis.
Tulikuwa tunacheza na mafuadi wetu, japo kipindi hiki kihichi chote walikuwa nacho, wapo katika kipindi kigumu. Tukirudi katika mchezo wenyewe, jamaa tumecheza nao, tumewaona si wabaya. Wana spidi, wanakimbia, wanapiga, japo tuliweza kuamudu katika dakika 90 wasiweze kupata magoli ya kutengeneza. Wametumia mipira iliyokufa, wametumia kona, wameweza kutuadhibu.
Kwa kurahisisha sasa hii kufupisha. Vipi mnatoka ama wao watashinda?
Hapana, hawawezi kutoka. Nikiuzungumzia tu kimchezo na nikiacha ushabiki, ni wazuri, hatuwabezi, lakini tuna jambo letu.
Nyinyi mna jambo lenu.
Tuna jambo letu, hawawezi kutoka.
Brother.
Wakiwezekana nyingi 3 4 wanaweza wakafa.
Okay sawa. Brother, hebu sogea kidogo hapa na wewe tuzungumze hapa, utuambie mnatoka ama hamtoki?
Tunatoka.
Na kushikia maiki.
Tunatoka kwa vyovyote.
Kwa staili gani mnatoka?
Kwa staili gani? Kwa vyovyote, kwa Mkapa watoki.
Unatoka nani kwanza wewe?
Mimi naitwa Huseni.
Tusimulie kidogo itakuwaje?
Tuna watoki wale kwa Mkapa tunawatandika 3-1.
Hivi uliwatazama wale jamaa mechi ya kwanza?
Nimetizama sana. Weupe weupe tu.
Ubora wao upo kwenye nini?
Hawana ubora wote wale. Si hatujacheza mpira.
Si mlifungwa lakini?
Hatujacheza mpira, walitufunga lakini sisi hatujacheza mpira.
Nyinyi mcheza mpira. Hivi nyinyi mcheza mpira itakuwaje?
Yaani tuwafunga goli nyingi. Goli hata 5 zinaweza kaingia.
Kwa hiyo wewe kama wewe umejiandaje kwenda katika mchezo huu sasa? Maandalizi yako wewe mwenyewe.
Nimejiandaa vizuri.
Umejiandaaje sasa?
Nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri.
Bwana joto ge brother, joto ge kidogo. Joto ge hapa. Tuko hapa maduka mawili hapa tunazungumza Chang'ombe hapa, tunazungumza na wadau wa tawi la Simba. Inaitwaje tawi hili?
Hili tawi linaitwa Tunawakera maduka maarufu.
Tunawakera maduka mawili. Hebu tuambie brother, nyinyi kama nyinyi wanachama wa Simba hapa Maduka mawili hapa Chang'ombe, mmejiandaje kuelekea katika mchezo huo?
Sisi tumejiandaa kwa sababu majamaa tumewaona, sio kwamba labda useme ni wabaya sana, ila tuna kauli yetu kwamba hapa huwatoki mtu. Sawa, hata akija Barcelona akija nani hapa huwatoki.
Joan Galaxy hapa alitoka hapa.
Ile ndio maana ukaambiwa katika 10 anatoka mmoja. Yaani sio yani una kesi yani. Katika mechi 10 ukifungwa moja, sababu tuna mechi kama 10 za kimataifa, tumefungwa mechi moja tu ndio nusurika mtu kutoka hapa. Basi sijui kama nyingine unaikumbuka.
Sasa katika 10 na hiyo si Berkane nao sitakuwa katika 10 hiyo. Nao wanaweza katoka.
Hawezi kutoka hiyo hata siku moja.
Kwa nini wasitoke wale?
Na uhakika kabisa kwa sababu hawezi kutoka, kwa sababu tulijiandaa hapa, kuna mtu alikuwa anaweza kauza chips sijui nani sijui. Akaja hapa yule nusura nusura alipigwa 4 tu atoke yule. Lakini hivi tuna jambo letu, tunataka goli moja au mbili, hatuwezi kukosa.
Kwa hiyo watakuniambia kwamba hawa nyinyi hawa jamaa hawa hamna
Hamna hata, yani tunalipiza tu yani.
ngapi?
Kama walizotupiga hao.
Kwa hiyo mmewaandalia nini hawa?
Yani tumeandalia hapa kwa sababu kwanza jambo la kwanza tumewapa kama kuna makocha watatu hapa. Mpaka tumemuongeza mwingine anaitwa Chama. Yani hao makocha wako watatu Matola.
Chama naye anakuwa kocha.
Yani hatoki mtu hapa.
Chama anakuwa kocha.
Na yeye anakuwa kocha. Kama vile tuwapiga watatu kwa tumeenda watatu tumepigwa mbili na kuja hapa na sisi tunapiga mbili kama kawaida.
Kwa hiyo pointi tatu mnakuwa mshazichukua.
Hapa pointi tatu, yani ni pointi tatu muhimu kwa sababu sisi tunapiga mahesabu zetu, mechi zetu zinaonania hapa ni mbili. Sasa tukipiga hii hapa tukibaki na 7 kija mwingine, tukipiga tuna 10 tumemaliza biashara. Ugenini hatuwezi kwenda kuhisabia ile.
Bwana.
Kila mtu sasa hivi kama yani ili nani kundi linaitwa mbwa koko.
Mbwa koko.
Kila mtu anabwaka wapi?
Nyumbani. Kwa hiyo nyinyi mnataka kubweka hapo katika hapo kwa Benjamin Mkapa.
Usimeliona mwenyewe. Bwaka hapa sisi. Kwa Benjamin Mkapa. Kila mtu kabwaka kwake bana. Kasoro sisi tu ndo vidume tumepata pointi ugenini.
Moja.
Nitajie timu moja iliyopata ugenini timu pointi hata moja katika kundi letu.
Hakuna.
Ndio sisi sasa.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Kwa hiyo mnakwenda kubweka hapo siku ya Jumapili.
Kama kawaida.
Kesho Somalia watapata pointi moja hapa Chamazi.
Bwana, hebu brother njoo tumalizie brother hapa. Sisi tutasimama. Kuna sehemu kuna jamaa wali jana umewaona ndugu zenu, sogea karibu hapa. Jana umeona ndugu zenu wameenda kuwapokea wale jamaa airport pale.
Kwanza kwa jina naitwa Miki Mgalo, Mzalamu halisi, afisa mhamasishaji hapa maduka mawili tunawakera. Tumewaona na ile kwa sisi Wazalamu tunasema ni vizuri. Kwanza tumepata nguvu sana kwa sababu kwa tunaona kabisa tayari ndugu wa mwali wameenda kumpokea mwali. Sisi ndo wanaume ambao tunahitaji kuoa. Tunavyoangalia mwali amekuja, lakini mwali haji peke yake. Mwali lazima apokelewe na ndugu zake. Tumeona ndugu zake wameenda wamempokea, wamepiga picha, wameona wanatuletea picha kwamba mwali mzuri. Tumelizika, tumefurahi na tunawapongeza. Na sio mara ya kwanza hawa sisi hatuwezi kuwachukia Yanga kwa sababu ukiwachukia Yanga maana yake unajitoa katika mashindano. Yanga akienda kumpokea mtu ujue wewe umeshinda. Hakuna timu ambayo imekuja hapa kigeni Yanga akosa kumpokea. Kwa hiyo sisi tumefurahi jana, tumewaona ndugu zetu wameenda na wamesema na nafsi zao, wanamwambia mwali kabisa usiende kutuangusha unakokwenda kwa mume huko. Umeelewa vizuri eh?
Na unasema
Tunawaona kwa sababu kwenye clip tu nzima mimi najua una simu kubwa na watu wameona. Tunamuona yule Fistoni Ablazaki anapewa usia pale na mtu wa Yanga. Sisi tunajisikia raha sana ukienda kwa mume. Kwa hiyo usituangushe. Akaja yule Kisinda anaambiwa na mwingine mtu wa Yanga, sasa kama wananchi tunafurahi sana, nenda kwa mume kamfanyie haya, kamfanyie haya. Wale wamelizika wasema ngojeni muda ufike, hatutakuangusheni. Na sisi wanaume tuko tayari, hatuna wasiwasi kwa ajili ya kuoa.
kwa ajili ya kuoa.
Na hebu angalia sisi tunataka pointi 3. Tulikuwa tunataka goli 4, tumeishia goli kwenye goli 3. Kweli pointi 3 tukose sisi? Ina maana hata goli moja tukose katika nchi hii. Na isitoshe kama unavyoona kabisa, kwa sababu sasa hivi sisi ni wazalendo, tunawakilisha nchi. Umeelewa eh? Hawa watu wanaopiga piga kelele ni wananchi. Sisi wazalendo tunapambania taifa. Nafahamu eh? Mpaka sasa hivi hata yeye mama mwenyewe anajua kabisa kwamba kuna watu wanaipambania nchi hii. Kesho Jumamosi tumeona kuna mechi utapigwa mwimbo wa taifa Chamazi. Ndiyo, kuna timu ya taifa ya Somalia inacheza. Wewe unajua na wewe mtu wa mpira, inakocheza timu ya taifa lazima mwimbo wa taifa upigwe. Kwa hiyo mwimbo wa taifa wa Somalia utapigwa. Wa hapa
Hapa utapigwa upigwi?
ndio tunakuachia wewe mwandishi wa habari kwa sababu utakuwepo Chamazi. Sisi yetu hatuna maneno, tutaangalia tu kama watapiga mwimbo wa taifa au vipi. Na tumeona yaani mtu wa kutoa taarifa za Yanga anasema kwamba tunacheza mechi ya kimataifa. Yaani wana hamu na mechi ya kimataifa. Haya mambo usione hivi, usione watu wanatembea uchi uwanja wa taifa pale, uwanja wa ndege pale ukaona kama roho zinawauma. Lakini sisi tunasema, sisi Wazalamu tunasemaje? Waitwa Sagagaiwana, ngoma ina urembo. Wale wanaoharibu watoto, shughuli mwishoni huko inakuwa na utamu. Sisi tumelea mtoto, tumetengeneza mtoto, tumevumilia homa, tumevumilia mikojo, tumevumilia kila kitu. Mtoto kakua tena tunataka tucheze, wenzetu wanakuja kutia mavi ndio tunawapigaga hapa, tutawapiga kweli. Kwa Kwa sababu shughuli na gharama. Wao shughuli sio yao.
Shughuli sio yao.
Wao wangeataka haya, wangelea mtoto. Mtoto mimba wamesaga. Mapema tu wamemsaga. Hao kuona. Tena waliokota mtoto wa bure kabisa bwana, mtoto huyu kalee, wameenda wamemtia kwenye shimo wamemharibu.
Nimeona mzee. Walimfanyeje?
So kama kwa mfano kama Yanga walipata nafasi ya kucheza klabu bingwa kama haya. Na mtoto mdogo tu kenda kajipigisha kule Nigeria, kajipigisha hapa, hayupo kwenye mashindano. Sisi tukajua atatulia, ajipange, angalie mwakani anafanyaje. Lakini ndio ameingia sasa kwa watu wageni, anawapa support watu wageni. Maana yake sisi nini? Sisi tumepata gharama katika mambo haya. Tumelea mtoto, tumekuza mtoto, mtoto kamaliza shule, sasa tunamfanyia sherehe. Gharama kubwa, watu waache. Kwenda kumpokea mwali pale sasa tuna matatizo. Lakini siku ya kuolewa mtoto tena pale anakuwa peke yake, sio na wao. Ndo umenielewa vizuri. Ndoa yote inakuwa peke yake, haiwi na mtu. Timu ya Simba iko malali, iko juu. Tumeona kwanza tumefly sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji wamerudi. Unafahamu eh? Hatuwezi kujua mwalimu uamuzi yake kwamba anaweza akawapanga au vipi, lakini ukishaangalia bench unajua kwamba kumenona. Hata kama mtu atalilei ndani ya uwanja unajua huyu atoingia anajua kuja kurecover. Tofauti tulivyocheza kule kama watoto wakiwa. Unaangalia midfield unamweka kwenye mechi ngumu ambaye yeye ana asilia kucheza kama beki nyoni, sio? Lakini kwa sababu game kubwa unamwambia cheza pale namba 6, maana yake unajiriski. Lakini sasa hivi tunajua kabisa wenye namba zao wamerudi, tunamwona Mkude karudi, Tadeo karudi, yule Mzamiru yupo, Bwalia yupo, Kibnenis anaingia. Kwa hiyo unaiangalia timu ya Simba, timu gani ambayo tunakwenda kufanya nini katika hiyo Jumapili. Na sio Jumapili tu, sisi tunaiangalia hii mechi kama mpitio kwa sababu sisi bado tunataka pointi kama 4 au 3 tupate matokeo. Kwa hiyo tuna mechi hii, tuna mechi na Gendarmerie hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tusiangalie mechi hii tu peke yake, sisi tuna mechi mkubwa nyingi tu. Tukirudi tunarudi kwenye ligi, tunakuja kuangalia Mwali Kigego anafanyaje. Maana Mwali Kigego ametushika babaya.
Okay, sawa. Kwa kumalizia na wanaokutazama waambie tawi linaitwaje hapa Chang'ombe, tufunge zetu siondoke.
Hili tawi linaitwa Tunawakera.
Ndio.
Ipo maduka mawili lina uongozi smart kabisa, watu wamesimama na kila siku wewe unakuja, maana hii mara ya pili unakuja. Labda unaweza ukashangaa kwa nini tumeweka bomba mbili juu hapa.
Hebu waambie bomba mbili zina maana gani?
Bomba mbili hapa zina maana yake. Hii ndio bomba tunasema bomba baba au bomba mama.
Hii nyekundu.
Hii nyekundu. Hii bomba ya mechi ya ugenini, kwa sababu mechi ya ugenini Simba ya maana mechi ya ugenini Simba anavaa jezi nyeupe.
Bomba nyeupe hiyo. Okay.
Kwa hiyo akivaa jezi nyeupe, maana na sisi tutamwakilisha kwamba tunamwekea bendera nyeupe na bomba nyeupe. Kwa hiyo atosoma atajua kabisa kwamba hii bomba nyeupe ina maana gani.
Kwa Simba siku akiwa anacheza ugenini mnamwekea nyeupe.
Nyeupe.
Akicheza nyumbani mnamwekea nyekundu.
Anacheza nyumbani kabisa.
Mnamwekea nyekundu. Kwa Jumapili hapa pana pepea nyekundu hapa.
Nyekundu. Sio Jumapili, naanza leo. Sasa hivi ndio tuko kwenye process za kuweka bendera nyekundu.
Inaanza leo kupepea.
Nakwambia shughuli yetu atakiwa ufagie uwanja mapema. Yaani shughuli yako tena tufagie Jumapili rafiki yangu. Wageni washakuja.
Kwa ngumu sana.
Wageni washakuja watakalia wapi? Leo ndo tunafagia. Sasa ndio ni shughuli. Wewe unachangana wale waenda kupokea watu jana uwanja ndege. Wale si ndugu wa mwali. Lazima uende kampokee mwali, wamwekee shedo, angalie nywele zimekaa vibaya nini, kwa sababu sisi wenyewe tunatazama. Ukija vibaya unaweza kukwambia wewe mwali hatumtaki.
Unasikia hao ni tambo za mashabiki wa Simba Sports Club wakifurahia na kusherehekea katika tawi lao hapa Chang'ombe, na hiyo yote kuelekea katika uwanja, katika dimba la Benjamin Mkapa, michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi, na wanakwambia wenyewe wanawakera. Shangwe unasikia hizo hapa ni wanakereka. Wanakereka. Hiyo yote ni maandalizi kwa katika mchezo wa kesho kutwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatua ya makundi dhidi ya RS Berkane. Ni Simba Sports Club.
Wamenununa, wanasema ndugu wa mwali wamenuna, na kweli ndugu wa mwali wamenuna.
Ndugu wa mwali wamenuna wenyewe wanakwambia mashabiki wa hapa hapa. Nasema hivi, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Lupaso.